Simba amerejea katika nafasi ya pili. Siku ya jana tuliweza kuona akishinda mabao mawili mbele ya Coastal Union. Young Africans hivi sasa mpo pale juu kileleni. Katika kila mchezo unaona kila timu hivi sasa inataka matokeo. Mbio za ubingwa Master Code hivi sasa zimekaaje?
Mbio za ubingwa ndo kama hivyo, mbio za ubingwa, mimi mbio za ubingwa kwa sababu alama ni chache sana, alama mbili. Alama mbili it means hata tukitoa sare Simba anakuwa bingwa, unaelewa? Kwa bado mapema, tuendelee yani wakishacheza Azam na sisi tukishacheza na timu nyingine ile Tabora hii TRA, ina maana hapo nitakwambia kabisa hapa naweza tukachukua, lakini bado mapema mno. Timu yangu bado inanitia mashaka. Hii namna tunayocheza hii hairidhishi, hainiaminishi mimi kwamba tunaweza tukachukua ubingwa wa safari hii. Yaani namuona kabisa Simba akaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu, namuona pia Simba akaenda kuchukua ubingwa wa CRDB kwa namna anavyocheza, anacheza kitu uzima sana. Wachezaji wote wa Simba wako vizuri. Ukiangalia benchi kuna wachezaji wa moto, ukiangalia walioanza pia ni moto vile vile. Tofauti na sisi ambao tunaoanza ndio wale wale, yaani akiingia sabu basi timu yote inakuwa imevurugika, unaelewa? Kwa sababu ukiangalia akianza Pacome maybe ameanza Max, haya Pacome labda ameumia, anaingia nani ambaye kuja kukava ile nafasi yake? Atakayecheza vizuri kama Pacome hakuna. Lakini Simba akianza Mpanzu kule nje kuna nani? Kuna Luemba, nje kuna Mwalimu, nje kule kuna kina Kante, kuna kina Mahema. Hao wote ni mafundi wa mpira, unaelewa? Kwa hiyo ni ngumu sana hii timu yangu ambayo kwa nayo ya mwaka huu kwenda kuwini ubingwa wa CRDB au ubingwa wa ligi kuu.
Simba tunaweza kusema imejipata kwa sasa.
Simba na timu nzuri, na timu nzuri. Ni basi tu yani marefa tu amewanyima pia baadhi ya mechi wao kuwa washindi au kuwa mabingwa washindi sawa. Kwenye mechi yao ile ya tuliocheza na sisi ile ya Zanzibar, refa aliwanyima. Kuna mechi nyingine nakumbuka, yani mechi kama 3 mpaka 4 Simba amenyimwa kwa sababu za makosa ya waamuzi, na sisi pia kuna baadhi ya mechi tumenufaishwa na waamuzi. Kwa hiyo ukiangalia makosa mengi ya waamuzi ndio yamenufaisha sisi Yanga tukawa tuko juu kileleni, lakini isingekuwa makosa ya waamuzi basi Simba angekuwa anaongoza kwa alama 9 mpaka 12, alafu sisi tunafuata nyuma yao.
Depu baba, Depu.
Depo hamna kitu, Depo ni takataka, Depo ni wa kutupa. Yani Depo hapana, huwezi kanitajia Depo kwa wachezaji wazuri. Depo yani sijui ndo Dube, yani magoli wanaofunga hayaeleweki. I say yani timu nimeoza. Timu nimeoza, Depo sio mchezaji mzuri, mimi nakwambia ukweli. Ukimsikia mtu anakuambia Depo mzuri, mwokote mawe mrushie, hajui mpira. Of course mimi nakwambia. Kwenye yani mchezaji mshambuliaji wa kawaida ni kama nani ujue mshambuliaji wa kawaida ni kama alivyokuwa yule Boyeli yule ndiye alikuwa mshambuliaji wa kawaida. Sasa tumemtoa Boyeli ambaye kidogo ana wafadhali, tumemleta huyu ambaye ni haeleweki yani. Sasa bado tuna safari ndefu sana kutafuta wachezaji ambao wenye quality nzuri, tukikompare na Simba kidogo inawezekana tukawiana wiana, lakini kwa timu ambayo tulikuwa nayo safari hii isingekuwa makosa ya waamuzi, mimi na imani kabisa Simba angekuwa ashatangaza ubingwa.
Master Code, tunaelekea kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na katika kila timu hivi sasa inaenda kufanya maboresho katika kikosi chake. Namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako cha Young Africans, viongozi wako wafanye maboresho maeneo gani zaidi unaweza ukasema tukiingia katika msimu unaofuata Yanga itakuwa tishio na itaendelea kutikisa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na pamoja na katika michuano ya CAF?
Na hili ndio tatizo kubwa la timu yetu, ndio kubwa sana yani watu wengi wanakimbilia kwa kocha mbovu na tatizo sio kocha. Makocha hawa ili waweze kufanya vizuri lazima wawe na wachezaji quality, wachezaji ambao wanafundishika. Sasa kama kocha unamletea mchezaji kama Buba, unamuelekeza vipi ili aweze kushinda? Uwezi. Kocha una mchezaji kama sijui akina Asinki, akina nani, wachezaji fulani hivi hawaeleweki, hawana majina, unaelewa? Kwa hiyo ili kocha aweze kuperform vizuri, letea wachezaji quality. Mchezaji ana hadhi kama akina Tule wale, akina Gwei, wale akina Oula. Yani hata kama sio kocha ambaye mzuri, lakini ukiletea wachezaji kama hao, oya unachukua ubingwa kiurahisi tu. Kwa hiyo timu yetu lazima aboreshe kwanza safu ile safu ya ushambuliaji yote wavunje, hakuna mchezaji pale mzuri. Unaelewa? Mwenye unafuu kidogo ndo kama hivyo nilikwambia Pacome naye kachoka sasa hivi. Hana ambacho anakifanya akipo. Pacome kacheza mashindano yale ya klabu bingwa msimu huu alikuwa hajafunga goli hata moja. So kuna ulazima kuvunja. Yaani sema ndio kwa sababu haiwezekanagi kutoa wachezaji wote kusajili upya, haiwezekani. Lakini kama ingewezekana tungetimua wale wote klabu nzima, tungetimua. Hakuna mchezaji ambaye mwenye nafuu. Wachezaji wote ni kama wanachekacheka tu, yani wanarukaruka, wanachokifanya hakieleweki. So kuna haja tukatoa lile benchi lote la wachezaji wale wote, tukasajili wachezaji wengine hivyo. Kwa hiyo hata sio mbaya kuwaiga Simba. Simba tukiwafuata tunaambia bwana wachezaji wazuri wako wapi, wanatuonesha, kuliko yani hii tunasajili ovyo ovyo, tunajiokotea okotea kina Musa Bala Conte, wanachukua tu hela, mwisho wa siku tunajiundikia madeni huko FIFA and then tunafungiwa usajili. Unafikiri inakuwaje? Tufanya tusipopata hela ya kulipa lile deni letu na wachezaji ndio hao tuliokuwa nao, Mwakani klabu bingwa hatutoboi hata kwenye hatua ya makundi hatufiki. Yani wachezaji kama hawa tutafika wapi?
Yanga isipofanya usajili.
Tusipofanya usajili kama tutakuwa tunalipa madeni yakaendelea haya haya ya kufungiwa, maana yake kwamba tutakuwa tunaenda wachezaji hao hawa. Ina maana hapa hatutofika hata hatua ya makundi. Yaani zile mechi za awali zile za primary za mwanzo kabisa zile tunabondoa kule kule, yani tunafungwa zote mbili tunatolewa, kwa sababu hakuna wachezaji ambao watakuofa vitu vizuri, watakuofa ushindi mzuri, au kwa sababu hawa wanacheza na wameshachoka tayari.
Mourinho unamuonaje tangu arejee ndani ya kikosi cha Young Africa?
Mourinho sio kocha, hajawahi kuwa kocha yule. Kocha ndio aliondoka Pedro, yule ndio kocha mzuri. Huyu aliokuja sio kocha. Na ukiangalia kocha mbovu, wachezaji wabovu, kwa hiyo ni matatizo. Unaelewa, ni matatizo. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni usajili tu basi. Tuombe Mungu kama kwa hela ipo walipe madeni FIFA tusajili tuendelee maisha mengine, lakini kwa kutegemea hawa bado mimi bado sijaona timu ambayo ya kuweza kukaa nikaisifia kwamba yes nina timu safari hii. Timu yangu bado mbovu sana sana sana. Tuna la kujifunza kwa Simba, tuna la kujifunza kwa Azam na tuna la kujifunza pia hata kwa TRA wamesajili vizuri kule kwa kikosi. Na kitu ambacho kinafanya sisi tushinde ni ile confidence, ule ukubwa wa jina kwamba Yanga Yanga, unajua. Kwa hiyo timu ikija kucheza na Yanga inakuwa ina hofu kwamba hawa jamaa ndio mabingwa mara nyingi wa ligi kuu, hao jamaa wameingia wamecheza finali shirikisho, hao jamaa yani hivyo, unaelewa? Kwa hiyo hiyo hofu ndio inafanya timu pinzani zinafungwa, lakini sio uwezo wa wachezaji wala sio mbinu za kocha. Yani kocha mbinu zake zimeisha, wachezaji pull hawana ile ni energy, hawana speed, hawana skills, hawana chochote ambacho unaweza ukaenda kubato naye ukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo bado tunahitaji, tuna safari ndefu. Yeah.
Young Africans ana safari ndefu.
Tuna safari ndefu sana na tunahitaji muda wa kutosha. Kishindikana basi wachukue waende pale Simba watafute counter book, karatasi na nini, wakachukue notice kwa Simba, bwana mnafanyaje fanyaje, mmewapataje hao akina Gueye au akina Oula mwalimu huyu vipi, unaelewa? Mchezaji kama Chama tulimwachaje, mbona kama dharau? Chama amekuja kutu msimu mmoja tu akamwacha, hivi tunamuimba. Amekuja Rio anamsifia. Kwa hiyo ni aina fulani vya wachezaji ambao ukiwa nao kwenye timu yako, hata kama kocha akiwa Ally Kamwe au kocha akiwa labda sijui Godi Yanga au mtu mwingine yoyote, timu inashinda kwa sababu upati kazi ya kuelekeza sana. Sasa hawafundishiki, bado akili yao imejaa madudu mengi, unaelewa, sio ya kimpira. So tujifunze kwa Simba kiufupi.
Young Africans ana safari ndefu.
Tuna safari ndefu sana na tunahitaji muda wa kutosha. Kishindikana basi wachukue waende pale Simba watafute counter book, karatasi na nini, wakachukue notice kwa Simba, bwana mnafanyaje fanyaje, mmewapataje hao akina Gueye au akina Oula mwalimu huyu vipi, unaelewa? Mchezaji kama Chama tulimwachaje, mbona kama dharau? Chama amekuja kutu msimu mmoja tu akamwacha, hivi tunamuimba. Amekuja Rio anamsifia. Kwa hiyo ni aina fulani vya wachezaji ambao ukiwa nao kwenye timu yako, hata kama kocha akiwa Ally Kamwe au kocha akiwa labda sijui Godi Yanga au mtu mwingine yoyote, timu inashinda kwa sababu upati kazi ya kuelekeza sana. Sasa hawafundishiki, bado akili yao imejaa madudu mengi, unaelewa, sio ya kimpira. So tujifunze kwa Simba kiufupi.
Shukrani sana.
Asante sana.